Sisi ni wafanyikazi tu na tunafukuzwa hapa kama swara.
Maumbwa.
Tumekuwa last year mtu mmoja tu alipigwa mshale. Saa hizi mtu amepotesha uhai kwa ajili ya mtu mmoja ambaye alikuwa ameajiriwa na familia ya Koinange, na saa hizi amejifanya juu amepata pesa kupitia ile shamba. Saa hizi amekuwa gaidi wa kusema ya kwamba shamba ni lake.
Nimepigiwa simu na huyu kijana anaitwa Sebastian Kivandi, shamba ya Mrs. Mbati inalimwa, inapandwa. Na kwa sababu babangu na Mwangi hao ndo managers wa hii shamba, ikabidi mimi nifike pale hivyo kuangalia shamba mbona inapandwa na kuna kesi kotini. Kufika hapo nikapata tinga ikilima, nikaiondoa. Kukakaa kidogo hivi, Josephat amekuja amenipiga risasi tatu, imemiss.
Nimeona.
Tukiwa na David Cheruiyot na niko na witness hapa hivi.
Tulikuwa na yeye.
Ndio hiyo binamba nimeandika, niko na katazo kuandika. Ati lazima OCS. Mtu akikuja kuripot kesi lazima OCS apige right ama wrong. Na nasema hivi, Josephat amenthreaten life, mimi niko at risk. Sijui kama kesho mtaniona na hii media yenu. Na kama Kenya iko na justice ifanyike.
Ifanyike.
Amenthreaten, amenipiga risasi tatu. Na mwenye ameuliwa ameuliwa na macho yangu na nina identify, niko na OB number. Najua mwenye ameua David Cheruiyot. Na wajua na nitawaona mbele ya kotini, nitasimama. Na hakuna kitu kingine tunasema.
Having young men behind them who purportedly provide security. And we want to treat them and consider them as militia groups. And going forward, we are going to crack a whip on them, because then this is the outcome. Whatever has happened is a consequence of the activities of the young men who have been engaged to provide security, albeit the fact that it is not their primary responsibility to provide security. It is the government to provide security, to secure every member of the public and their properties.